Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alaina waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alaina wa shahidan lana la shahidan 'alaina wanzur birahmatika ilaina. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiyu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atujalie tufe hali ya kupata husnul khatima inda al-maut. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa mada alikuwa tukizungumzia ni wale watu 9 ambao Mwenyezi Mungu hawapendi. Na hao watu tusiseme ni hao, kwa sababu hakusema kabila fulani, wala hakusema ni nchi fulani, wala hakusema ni kazi fulani, amesema ni sifa fulani. Kwa hiyo hizi sifa ni juu ya kila mmoja katika sisi kujiangalia. Ukiwa nayo sifa hii, ujue Mungu hakupendi. Hata ukapendwa na nchi zote, umekula hasara. Na ikiwa huna sifa kama hizi, hata ukatukiwa na nchi zote, ulofaidika ni wewe. Kwa hiyo yataka tujipekue, kila mmoja aingie afanye research ye mwenyewe. Kama kwenda hospitali mtu utakwenda kujiangalia hivi, kuna watu ngoja malize Ramadhani tu ende wakajiangalie full check up, kuna kitu gani nimezukwa na maradhi gani? Maradhi sumu tasihu. Kwa utakaoenda kaangalie ni maradhi gani yameondoka. Huyu hana adabu, enda kuangalia amepatikana maradhi gani kwa ajili ya saumu. Na yakikupata hukufunga kwa dalili ya sumu. Sasa wewe umefunga ukawa mgonjwa, ilikuwa iye? Maana haiwezi Mtume swalla sallam kunena hii ni dawa kisha wewe ile dawa ikutie maradhi. Ni tu wewe ile dawa ima umepiga overdose au hukutumia dozi itakiwavyo, mawili. Na ndio mada ya leo. Haitakiwi overdose wala haitakiwi upunguze chini ya dozi. Kama antibiotic umeandikiwa ule tembe 12 lazima uzimalize. Usipomaliza hatari, watazua wadudu wengine. Sasa tujipime. Tulisema mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi ni mtu gani? Tumeshasahau, maanake sisi hatumo maswahaba. Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul.
Tukasema ni mtu mwenye kupita mpaka katika kufanya mabaya, kufanya uadui. Uadui ma kwa nafsi, uadui kwa mali, uadui kwa cheo cha mtu. Tukaelezea zile sampuli za uadui. Tukaja mtu wa pili tukasema inna Allaha la yuhibbu adh-dhalimin, wenye kudhulumu. Tukaeleza zile sampuli za wenye kudhulumu, wenye kudhulumu mirathi, na hawa ndio wengi wengi udhulumu mirathi, wengi sana. Wale ambao kwamba wazazi wao hawana senti pia washukuru mtihani wa mirathi jamanini, wengi watakwenda kufeli kesho kiyama, miskini. Na mwingine utunda mirathi, yani utunda mirathi akaenda kajengea msikiti bila ridhaa ya wenzake. Hono msikiti utakwenda kukutia motoni, hono msikiti ndo utakaokutia motoni. Kwa Mungu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu, hataki kujengewa misikiti na senti za watu. Pokonye watu senti kisha ndo kajenge msikiti. Yeah. Watu waswali kwenye yua, watu waswali kwenye miti. Sasa twaingia mtu wa tatu, wa mtu wa nne. Mtu wa nne kama tulivyogusia ni usitumie zaidi ya dozi wala usipunguze chini ya dozi. Kwa maana yake usifanye israfu. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul, subhanallah. Tena hata kusema innahu la yuhibbul musrifin. Tena amekutaia kwa jina linalopendeza, inna Allah, ay min adhama, yani utukufu kiasi gani? Inna Allah, yani wewe baada ya kukukataza, maanake nikakwambia serikali ni tofauti. Unajua mtu zingine akwambia hey, serikali haitaki, tofauti kuliko kukwambia rais amekataza. Lipi lenye nguvu? Kwani serikali bila rais ni serikali hiyo? Rais bila serikali ni rais huyo? Lakini kuna kitu zingine ukimtajia, hey, hapa nyumbani haifai kufanywa kitu fulani. Oh, baba hataki. Unaona? Kuna nyumba bila baba? Kama ule baba uko ndani ya nyumba na watu ifanyia hata shafanyeni sawa, munionea, tuambia unaja kuwa na nyumba eh? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufanyia mtihani namna gani sisi twakubali makatazo tukiambiwa yatoka kwa Allah, maana hakuna zaidi ya hapo. Wala tusrifu, tusifanye israfu. Ni nini israfu? Maana saa ingine sisi hukumiana tu, ule naye apenda israfu. Ukimuuliza ehe, kwa nini apenda israfu? Nini israfu? Niliwahi kuambia mwanzo wa darasa siku ya kwanza, alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Siku zote unapohukumu kitu ni lazima uwe na picha nacho. Wallahi kuna watu wengi huja akakwambia haramu, bid'a, ukimuuliza kwa ni nini haramu, hayu kamwe haramu. Mwingine upanda na zaidi, angalia shirki ile. Haya, niambia wewe shirki nini? Hayu. Mwanzo jua taarifa ya kitu, kisha ndo kitolee hukumu. Haifai kula, mwambie mtu haifai kula matonga. Waliua wewe ilo tonga, waliua tonga, msalamu waliua tonga. Haya. Basi lafaa yua muhimu lile hilo. Sasa wewe uje umwambie mtu haifai kula kasa, mwambie kasa ni upe akuetee kobe, si huyu? Mwambie huyu nkobe. Kabla wewe hujazungumza huyo kasa hafai kula au hafaa, wamuyua. Wewe utoe darasa kama kuna watu upinga kula kasa, kasa ni halali bwana. Sheikh huyu afaa, mimi simjui. Sasa muyue mwanzo, tahalalisha kitu wewe mwenyewe kitu hukijui, haswa kama kile kitu hakina nasi direct ama kina nasi jua usikijue, nasi haramu haramu. Lakini sasa je, Mwenyezi Mungu aharamisha kitu ambacho hakieleweki? La. Sasa israf ni nini? Ma huwa al-israf?
Al-israfu mujawazatul qasdi, ni kupita kile kilokusudiwa kufanywa. Hii ni taarifa katika lugha. Vitu huarifishwa kwa taarifa ya aina mbili, imma lughatan wa shar'a, ama lughatan wa istilaha. Kilugha ya Kiarabu, kwa sababu israfu ni kilima ambayo kwamba chatokamana na lugha ya Kiarabu, si msamiati ya Kiswahili. Sasa je, hii israfu Waarabu walikuwa wanamaanisha kitu gani kwao kilugha? Ndio pale ukasikia kilugha. Kisha kuna taarifa ukatasikia kisha kwa sharia, maanake sharia tayari ishaipa taarifa hichi kitu. Mfano kusengenya, ulete taarifa yoyote haina maana, ila taarifa mwenyewe Mtume alioeleza sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anaelezea sharia ni nani? Hamumjui? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alghibatu ni nini? Dhikruka akhaka bima yakrahuhu. Huna haja tena taarifa. Kusengenya, wewe angalia tu, ukitaka kujua amesengenya kusengenya. Sasa mimi nikae niseme fulani mashallah, Mungu amzidishie, penda khairi, yule mtaja mtu hayuko msengenya. Umeitoa wapi hiyo mimi nimemsengenya? Tutakwambia hii taarifa yako ni tofauti na taarifa aloielezea nani? Bwana Mtume. Bwana Mtume asema dhikruka akhaka bima yakrahuhu, ni kumtaja ndugu yako kwa kitu hapendi kutajwa nacho, hapendi. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa in kana fihi, hata kama analo lile jambo? Akasema na, hiyo ndo ghiba. Ikiwa analo haswa, ule ukojua mno kitandani, kweli ukojua kuanzia badalishaye mpaka alfajiri, kweli si kweli? Lakini je, apenda kutajwa yeye kikojozi? Hiyo ni ghiba. Mtume akasema ama ukimtaja ambalo hana faqad bahata. Hiyo sasa hata si ghiba, iko above the ghiba, iko juu ya nini? Ya ghiba. Hili ni jambo analo, lakini mwenyewe hapendi kutajwa. Yupi? Lile jeusi, apenda kutajwa mweusi namna hiyo. Yule mweupe utafikiri albino, apenda mwenyewe kuambiwa namna hiyo. Yule kifupi, yule jirefu utafikiri ngoloko. Umeona? Je, afurahia? Kweli ni mrefu, lakini apenda kuitwa namna hiyo. Le tiga, maana Waswahili ukiwa mrefu umekuandika tiga. Na kule kwetu ukiwa mfupi utaitwa mukuri au mbirikimo. Si sana sisi mbirikimo, mukuri. Ala kulli hal. Sasa israf mujawazatul qasdi ni kupita kile kitakacho makusudio yatakiwa ilifanywe ni hili, wewe ukafanya zaidi ya lile, tutakwambia wewe umefanya israfu. Kufanya umefanya, ila je, israfu hii ina madhambi au haina? Hayo masala mbali. Mwanzo lazima tujue maana ya israfu. Ni kama mathala, ni mfano tutakwambia kwenda mbio ni spidi zaidi ya 120, lakini mahala hapa yafaa au haifai? Tutakwambia sisi umepita speed limit wewe. Speed limit umefanya nini? Umepita. Lakini kwamba wewe kwako nkosa si kosa, hayo masala mengine. Maana utakuta zile gari zitakuwa wakubwa henda 180, we! Kwani ajali imeandikiwa kwa fulani hakuna? Lakini tutamwambia yeye amepita speed, lakini kwa ni kosa kiserikali au si kosa, hayo masala mbali. Nakumbuka yana jamaa amenionyesha kwenye klipu kuonesha rais wa Tanzania amekuja Kenya. Wale wenye kwenye kupiga bendi wote hakuna social distance. Nyinyi mtaka sisi tuswali kwa social? Ikiwa nyinyi kumpokea rais bila sisi tumpokee Mungu tukanene na Mungu na social distance, jamaa nkudhulumiana. Kisha waambieni wale viongozi wanazungumzao kwa lugha ya Uislamu wawe wa kweli, muogopeni Mungu.
Hutia utungu mambo haya. Yaani angalieni nyinyi, angalieni ni hoja ile iko. Wenye kupiga bendi hakuna social distance ni nini, kuna rais khalas. Sharia ziondoke kwa Mungu tu bwana, mtaka kutuonea namna hii jamanini. Na jamanini wao watani waambia kitu kimoya, hela taamalini. Taamalini uzuri. Mimi pengine nitauliza swala, siasikia mtu amekufa na corona kutoka Mshomoroni, toka sijui Changamwe, ile mitaa ambayo kwamba watu huiketia taki kujua. Mmeshawahi kusikia? Sikia sehemu za kizingozingo, nyali nyali, wale ambao hucha hucha. Wallahi alazim, hebu fanyeni nyinyi muta, na ukikuta kwenye mitaa ya hii ya maskini maskini utakuta ni wale watu ambao kwamba wajifanya special special. Hucha kila ndio ikutakaa wewe. Wajua anta fi khawfin min almarad maridh. Wewe kuogopa ugonjwa ni mgonjwa, utake usitake. Kule kuogopa ni ugonjwa. Na Waswahili kitambo walisema kulu jahili. Nyi amu walitangaza kule amu. Umesikia mtu amekufa kutoka Bajunini? Mungu atatuafu namna hiyo hiyo. Mungu asitutilie kichwa cha kucha maradhi. Mungu atupe kichwa cha kumwogopa nani? Basi. Sio kwa yeye stahiki kuogopwa. Yafaa kutahadhari, lakini haifai. Kuna tofauti tahadhari na nini? Na kuogopa. Ala kulli hali tusende huko. Al-israfu katika lugha ni mujawazatul hadd. Ama katika istilahi, kwa nini ije lugha na shar'an? Na kwa nini ije lughatan wa istilahan? Ikija lughatan wa shar'an, manake sharia isha specify, isha clarify, hili ni hili, khalas, hatuna haja istilahi ya watu wengine. Lakini kinena lughatan wa istilahan, istilahi ni nini? Istilah ni kuwafikiana watu fulani katika fani fulani kwamba taarifa ya kitu fulani ni fulani. Sawa? Ni kuwafikiana watu fulani. Mathalan, sisi huku istilahi yetu kafyu ni kwamba hufai kutoka kabisa. Wendani wetu utasikia wana kafyu na hutoka. Wao kafyu hamufai kukusanyikana, lakini wataka kutoka kwenda kumwangalia mtu nenda, ataka kuya kwako naye, lakini hakuna mambo ati ukitoka rungu. Toka wewe, ulizeni watoka Uingereza, wao wanao kafyu, lakini waruhusiwa wao kutoka, lakini hamufai ile kutoka kama wingi namna hii. Sisi kwetu toka hata nusu, usiwe mmoya, ukipatikana ndiani utakula kichapo. Sasa usiku hakuna yoyote, mimi peke yangu, yo corona itanipata hii. Kisha wewe umpiga mtu mbwati kama ana corona ule akakutolea pumzi, si ndio amekuwa Unaona? Sasa hii ni istilahi ni yao na hii ni istilahi ni yetu. Kila mmoja aruhusiwa kuweka istilahi. Yani istilahi ni kuwafikiana katika msamiati kwamba msamiati huu utabeba maana kadhaa na kadhaa na kadhaa. Waweza ukasikia, kwa nini nikawaambia namna hii? Waweza kumsikia mtu akasema katika istilahi ni kadhaa, mbona ule shekhe kule ametuambia istilahi? Muulize istilahi ya nani na hii ni istilahi ya nani? Kwa sababu utakuta kitu kwenye istilahi ya wenye nahau ni kadhaa, kwenye istilahi ya wenye fikihi ni kadhaa, kwenye istilahi ya wenye logic ni kadhaa. Kila mmoja wao wanachukua kwa namna inavyokubaliana na wao. Istilahi ambayo haitofautiani ni istilahi pale tunaposema sharia na sharia ni Mwenyezi Mungu au ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika istilahi wanatuambia sarfu shay'i. Sikizeni vizuri sasa. Sarfu shay'i ni kukitumia kitu fima la yambaghi, kwa kitu ambacho kwamba hakitakiwi. Chochote utakachokitumia kwa sehemu ambayo haitakiwi ukitumie. Zaidan ala ma la yanbaghi, ikawa itazidi, hichi ilikuwa yatakiwa kitumike kiasi fulani, wewe ukatumia zaidi ya kiasi hicho, tutakwambia umefanya nini? Israfu. Mathalan, ukasema mimi nataka nipumzike masaa 10. Masaa mangapi kwani ilikuwa ya kutosha ya kupumzika? 8. Ile kutumia wakati wako zaidi yale masaa yalikuwa yahitajika, tutakwambia umefanya israfu katika nini? Kwenye wakati. Na hapa wengi sasa twaingia. Maana kuna mtu kwambia, sina kazi, wacha nitie story tu. Na akatia story pangine saa 2 au saa 3 ya usiku mpaka saa 8 yote ya story tu. Tutakwambia umefanya israfu katika kutia story. Na hizo ni story ambazo hazina haramu ndani yake. Asa inshallah hakukusengenywa mtu. Yaani hiyo maskani story zenyewe ni nini? Sayyidina Bakar siku moja, Sayyidina Umar, sijui kama utaipata maskani hiyo. Ikiweko ni alikani na mimi. Watu wametia story, story zao ni hizo tu. Hakushikwa mwanasiasa, hakushikwa mchezaji mpira. Maanake sisi huona kama hawa wanasiasa ni halali kuwataya, yani kuwataya biainihi, fulani kadhaa. Sijui nani amekuja kuwahalalishia watu kufanya hayo. Wajua wale wanasiasa wengi wataokoka kwa ndimi ndimi za watu, ila ikiwa ni dhulma, lakini madhambi mengine yatawachukua sana, wimbi la kule kusengenywa ndo litawaokoa. Wanasiasa wengi ile dhulma ya kusema, maana hudhulumiwa mno na wao. We taya tu, usimtaye mtu wala usinene gavana wetu, hakuna mwingine. Nena baadhi ya magavana shauri yao, hawaleti maendeleo, hawana lolote. Sawa sawa, ni kweli. Kutaya sifa si makosa, baadhi ya mashekhe si makosa, lakini mashekhe wa Mombasa usitakhsisi ikawa atakuwa amekuwa ajulikana ni fulani. Wewe amim kwamba huyu yawezekana, huyu yawezekana, huyu yawezekana. Wewe kumpa huyu ni wewe umetaka, mimi lakini sijakwambia ni nani, ni huyu. Al-israf sarfu shay'i fi ma la yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi. Hii ni taarifa moja. Taarifa nyingine yatuambia al-israfu tajawuzul haddi, ni kupita mpaka. Mpaka ni taarifa ya kitu. Maana ya mpaka ndiyo taarifa ya kitu. Ukisema hapa ndiyo mpaka wa Kenya, maanake Kenya yaanza hapa. Unaposikia mpaka, kuna nenda mpaka mahala fulani, maanake ndio mwisho wa kwenda pale. Mpaka ni maana yake katika kilugha taarifa. Mpaka wa Kenya ndio taarifa, hapa ndipo yaanza Kenya. Mpaka wa Tanzania, hapa ndipo yaanza Tanzania. Sasa kupita ule mpaka utakiwao, fi kulli fi'lin yaf'aluhu al-insan, kila kitendo ambacho kwamba wewe watakiwa mwanadamu ukifanye hufai kupitisha, fanya kwa kiasi kile kile ulioambiwa ufanye. Wa in kana dhalika fil infaqi ashhar, japokuwa mara nyingi israfu hutumika katika kutoa, wala tusrifu katika kutoa, mkitoa msifanye mno israfu, itakuja tuielezee kwa tafsili. Aljarjani huyu ni mwanachuoni ambao kwamba yeye ana kitabu haswa chaitwa Taarifatul Jarjani, yani kazi yake ni kuarifisha misamiati tu. Msamiati huu maana yake ni kadhaa. Msamiati huu asema al-israfu huwa infaqu almalu alkathir fi algharadhi alkhasis, gharadhi alkhasis, yani wewe ni kutoa mali mingi kwa kitu kisokuwa na maana. Kitu hichi kina maana gani? Jamani, ni maana hapa sio tafsiri. Maana ni kuwa faida. Hilo lolifanya halina maana yoyote, maana yake halina Faida yoyote. Maana huya kwa maana, maana yake nini? Maana yake tafsiri yake nini? Na maana huja kwa maana ya faida. Sasa umefanya hiyo ndio umepata maana gani? Ujue kwamba umepata faida gani? Sasa kitu chochote ambacho umetoa pesa, yani ni kutoa pesa nyingi kwa kitu chenye faida ndogo. Na hii ndo sana. Sikia mtu umevaa shati la kimoya. He, faida gani lile shati? Utokwi na jasho, likiwa na jasho ubadilika likawa AC, kiwa kuna joto ubadilika likawa hita, halihitaji kufuliwa. Sasa israfu ni kutoa kingi kwa kitu ambacho kwamba natija yake ndogo. Jamani, ni sisi Waislamu ndiyo Mwenyezi Mungu kuna vitu ametuhalalishia, lakini Mwenyezi Mungu ataka tujihisabie kila tukifanyacho, natija yake keshole ni nipi, faida yake kesho utafaidika na nini? Kwa sababu wewe umeetwa hapa ustafidi na kila kidogo na kikubwa, na akatuwekea wazi, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dogo kubwa laandikwa. Maana kuandikwa ili keshole uone natija ya haya ulioyafanya makubwa na madogo. Kwa hiyo fanya ambalo litakuwa na faida kwako wewe keshole siku ya Kiyama, sawa liwe ni kubwa, sawa liwe ni dogo. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, maadamu jambo ni katika mambo mema usidharau chochote, walau antalqa akhaka, hata ambayo ni jambo very simple, ni kukutana na ndugu yako biwajhin taliq, kwa uso wa bashasha chache tu. Wewe kila ukimwona umetoka na hasira, basi kila unaona salam salam, hey, taratibu salam. Hasira zako weka ndani, bashasha weka usoni, angalau upate thawabu. Kila kuona umekuwa, usidharau nini, kwa sababu hakuna maaruf ile ina thawabu. Na kadhalika, usidharau baya hata kama ni dogo. Waqila tajawazu lhaddi fi nafaqa, ni kupitisha mpaka katika chakula. Chakula chochote utakachonunua zaidi wewe kwa mwezi wa Ramadhani wataka utumie tende boksi ngapi? Moja itanitosha, ukanunua mbili, umefanya israfu. Umefanya israfu. Wewe samaki weza kula kilo ngapi? Kilo moja. Tia na nusu, fadhali kizidi kuliko kupungua. Si kuna kaida hiyo? Heri kutupa kama kubaki kuwa bado wataka la kun. Na wengi Ramadhani hufanya namna hiyo. Kisha yeye angalia hutia tawili, akikibakia watakula jamaa asubuhi. Kwani waliwaambia tubakishieni? Mbona kama ni kaida yenu huwapa hicho hicho sawa, lakini hawapewi kile ila baada ya kufanya nini? Kimebakia. Lakini mara nyingi chendao kwa mganga hakirudi, hakibaki. Hapo haifai. La, mukipika mwawahesabu na wao. Lakini mwanadamu siku nyingine ndaweza kwa imemambata zaidi akala zaidi, siku nyingine ikapungua, hapo masala mbali. Lakini we pika kikizidi ikawa tena sasa pangine miskini ule fahali ambaye kwamba ufanya kazi zikatilesi katilesi zisambusa sambusa hazimshiki, kwambia ma naweza kusonga na sima manake zile hazishiki, ni wewe tumemlisha. Yake kuna watu kile futari yako ufuturu wewe kwake la shay, haisabu kwamba ni chakula. Yeye ataka pambane na mlima mweupe ndo raha yake. Tutakwambia ni israfu. Israfu, na hii hufanywa kwa wingi sana. Kadhalika wengine wakatwambia israfu an yakula rajulu ma la yahillu lahu, na hii ndo tutakuja katika madhara ya israfu au sababu za kufanya israfu.
Israfu ni kula kitu ambacho kwamba kwako si halali, huwa ni israfu, si halali kwako wewe. Chochote utakachokila si halali yako, umefanya israfu. Na hii tunayo nyingi sana, na kuna ndia nyingi za kona kona watu huitukulia wakala wakasema haina neno, yate tu mebakia yako, kisokuwa chako usikile. Au yakula mimma yahillu lahu fawqa al-i'tidali, subhanallah. Au ni chako, ni halali yako, lakini ukala zaidi ya itakiwavyo. Kuna watu wakinunua wao hununua bofulo, wakipewa ruhusa kula watakula mbili. Nini kwambia? Bure. Kisha wakaitilia na sherehe hiyo bure haisongi. Wapenda ukula hodari kutengeza. Mwanzo amekwambia iye bure, kisha bure haisongi. Na wengine wakakwambia chakula cha mwendani wako kila ndawa basi, lakini usisimbizwe, haifai hata kama umewekewa free. Angalia mwenye Zubadu atuambia makruhuhu fil ma'i haythu asrafa walau min albahri alkabiri ightarafa. Katika karaha ya kutawadha ni kufanya israfu katika kutawadha, hata kama kwa baharini. Ngoja mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, nini? Awe naye kwani maya hama ya serikali tumia tu. Walau min albahri alkabiri ightarafa, hata kama uko kwenye bahari kubwa usifanye israfu. Mtu atakwenda kuingia maini yeye asubuhi mpaka jioni nini, raha bure, hatutayapata haya. Oga kadri alhaja, khairul umuri awsatuha. Au yakula mimma yahillu lahu, lakini fauka al-i'tidali wa miqdaru al-haja. Sasa yani kula zaidi ya haja itakiwao. Kwanza tutaka tuyue kwamba hakuna maradhi, hakuna kitu kinaosababisha maradhi kwa haraka kama kushiba, kama kutakana. Kuna kushiba na kutakana. Kushiba ni kule ukala, ukimaliza atwende atwende. Kutakana ni kule subiri kidogo. Nini? Kuna wengine hata pumzi hawezi sijui nakula nini. Sasa kwa hayo imekula nini? Mmekula mno. Na ndio ukaona subhanallah, Uislamu umetutaka tukila tukae chini, na tukikaa chini tuinue guu la kulia. Le guu la kulia likiambata hapa, hili paja hili likiambata hapa, hu squeeze, hufinya yale maida. Sasa we hata ukashehenesha sana, ukijinyosha kidogo tu, yale maida yalikuwa yana space umeifinya. Lakini ukiketi kwenye meza namna nini, utashusha pale, unajua nina tabia kiuno kiuno, si kiuno, umekula mpaka ziko hapa, yaani zimea kwenye mbavu kila mahala, mpaka chini ya maini, chini ya mawengo, zakula kila mahala zimeingia. Sasa huna nafasi hata ya kutoa pumzi. Ndio sababu maradhi mingi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporegesha ule daktari akaeleza sababu kwa nini mimi sikumtukua daktari. Akasema nahnu qaumun la naakula hatta najua. Kwanza tuna tabia hiyo, si saa zote we kama kuku, saa zote utakakula, saa zote utakakula. La naakul hatta najua, wa idha akalna la nashba, tukila hatutakani, tukila hatutakani. Yatakiwa we waweza kwa wahula saa zote kula kidogo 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 kidogo, hii ni afya zaidi kule kuliko kule ukipiga. Kuna mtu zingine ukaenda naye hoteli ukimwona vile alivyobeba zile sahani unaona ndio na mwenzake, kisha ukamwona amezeka zote mbili. Sasa uangalia ande huku ande huku, na kila sahani moja we huwezi kuila. Masala kula ni afia, si kula hoko. Kula kimpangilio ni afia, lakini kula kwingi hudhuru.
Katika israf kuna nduye ambaye kwamba saa ingine utofautiana wakawa baba ni mmoja, saa ingine wakatofautiana mama ni mmoja, saa ingine wakawa ni baba na mama. Kuna kitu chaitwa tabdhir. At-tabdhir. Tabdhir na israfu, kuna mahala huwa baba mmoja mama mmoja, kuna mahala wakawa ni mama tu ni mmoja, kuna na mahala wakawa ni baba tu ni mmoja, lakini ni watu, ni jamii moja. At-tabdhir asli yake ni kutupa ile koko ya mahindi kwenye ardhi, badhara min ibdhar, kutupa ile koko kwenye ardhi, kisha ikatukuliwa katika kila anayeitupa mali yake, anaipoteza mali yake. Hatusemi kutupa yani kwenda takani ukatupa. Kutupa maksudiwa yake ni kuyatumia katika ambayo kwamba kitu hakina faida njema kwako wewe, siku ya Kiyama utaambiwa umeyatupa. Antupaje bwana, amenunua, faida yake ni? Kwa hiyo kuna watu wamenunua kitu, ukimuuliza ananunua tu kukieka, hakuna akiba mbaya. Uliambiwa wewe kitaharibika? Ni hiyo ni tabdhir. Mpaka yeye amekufa hakukujaliwa iko baba alikuwa nayo, wajua tena baba apenda redio na mwingine ameweka standby. Yako haya majumbani na katika sisi tuko basi tu tustiriane. Kwambia amenunua nguo hii ya Idi, hii ya Idi, na hii nitaweka, ikitokea jambo nitavaa. Ngojea ikitokea ukanunue. We kama hakuna watu wenye shida, kama hakuna watu wenye tabu, kama hakuna watu wenye dhiki, we uketizie ufanya tabdhir, haifai. Wala tubadhir tabdhira. Na tutakuja tukuelezee ubaya wa israfu na ubaya wa tabdhiri. Mimi nakupa taarifa tu mwanzo ujue. Tabdhiri, Imam Shafi asema at-tabdhir infaqu malin fi ghairi haqi, ni kuyatumia mali pasi na haki yake. Jamanini, haya mali tumepewa sisi tuyatumie katika mambo ambayo kwamba yastahiki yatumiwe. Mali ukayatumia mahala popote si hayastahiki yatumike mahala pale, tutakwambia umefanya tabdhir. Au sarfu shay'i fi ma la yanbaghi, kukitumia kitu mahala hakitakikani. Ndo hayo sasa. Umenunua kitu hujui atakukifanyia nini, hujui kina kazi gani, hujui kina umuhimu gani, hujui wakihitajia kwa jambo gani. Okay, hichi cha nini? Hata sijui wallahi, niliona pale duty free Dubai nikaona ziko rahisi, zimeandikwa ofa. Kwanza jamani, kuwe na akili. Sio ukiona mahala kumeandikwa 50% ni kweli ndio bei yake hiyo. Si mwanzo uyuwe huzwa ngapi? Wewe unasema do, kuntoka bonge la ofa 50% ndio bei yake. Ukienda duka jingine ha? Wafuta hii nanunua kule 1000, kumbe hapa ndio bei yake ni 1000. Akhi, wafanyi biashara ni watu wasoma akili za watu. Watakwambia tena kabla siku tatu tulikuwa bei yake, umbahatika wewe unkuja na hii ofa itakufisha karibu lini? Karibu haina siku. Nenda wewe tu 2021 ukirudi iko tu. Maana kuna maduka ndio biashara, ndio hata lile jina limeandikwaje 50% ndio duka lake. Sasa yao kweli mtu siku zote anunue zitu za kuuzwa shilingi 100 100 zenye 50 50 kila siku, itaingilika akilini hoyo mfanya faida nani? Waqila huwa tafriqu almali ala wajhi alisrafa. Umeona hapa? Tabdhiri ni kutoa mali kwa njia ya kufanya israfu. Yaani kufanya israfu vipi? Yaani kupita kiwango kitakiwacho. Kuna watu yani apenda asifiwe, kitu kama ni shilingi 100, mathalan hii ni 100, yeye atakuya atoe ile 100, pengine atoe na 200.
Bakisha hiyo change. Nini? Watu waanze kumtaja, ule akinunua bwana lazima kuatie. Wewe uliotoa umetoa kwa lengo gani? Wewe ulioata kwa sifa hiyo, tabdhir. Hiyo ni nini? Tabdhir. Lakini kumpromote huyo afanyao biashara ya khair, kumsaidia huyo afanyao biashara. Na mimi nawapa wasia, mkiwaona wale mama huuzauza, hata kama wewe huhitaji, unao senti, mpromote. Mpromote liwajhillah. Nunua ule samaki, hata kama ukifika mbele utampa mtu ale, lakini mpromote. Nunua ile ndizi, hata kama mbele utafanya, yani fanya hata kwa moyo. Sikwambii wanunue basi nunua kwa wangapi? Nunua kwa moyo tu, ni haba, ni haba. Ngao umempromote miskini. Wale saa ingine hutoka wakazanya zile na zile zisinunuliwe, na kesho hazizanyiki tena. Naye hakuja kukaa pale miskini, pengine mvua ile mpige yeye, jua lile limpige yeye, baridi ile mpige yeye. Tuwa promote. Sasa kama wale ukinunua we mama, kama huna chenji basi yate hiyo ilobakia, lakini iwe ndani ya roho yako, sikupenda kuwa wewe watu wakujue fulani ule kwanza habageni bwana, akiingia na akinunua hukupa na cha juu. Hii ni yaitwa nini? Msalamatullah, yaitwa tabdhir. Sasa tofauti ya israfu na tabdhiri ni nini? Tukinena israfu ni sarfu shay'i fima yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi. Tufahamu vizuri, israfu ni kutoa kitu, ni kutumia pesa zako kwa kitu ambacho chatakikana, lakini kile ulichotoa ni zaidi ya kile kitakiwacho. Yani kitu ukifanyacho ndicho chafaa, ndicho chatakiwa, lakini wewe katika kutoa umetoa zaidi ya kitakiwacho. Sijui umenifahamu hapa? Hichi kitu chatakiwa, lakini mimi katika kukinunua hichi kitu nimetoa pesa zaidi ya itakiwao. Hii tutaita ni israfu. Tabdhiri ni kun asli kitu chenyewe hata hakihitajiki. Tawapa mfano, kwani hapa msikitini kungekuwa na saa mbili ingetosha? Zingetosha? Kuna misikiti baba, kule kuna saa, hapa kuna saa, hapa kuna saa, pale kuna saa. Yaani kibula huku upande wa kutambee saa 4. Mtakuiwa wakati wa wapi mwingine? Mpaka wa mbinguni? Mmefahamu? Yaani hapa tukiweka saa moja, kwanza mimi siwafiki mambo ya kuweka saa zibulani. Maana wengine mtu swali anchelewa. Mwate angalie yake, usimuoneshe yako. Usimshughulishe. Kibulani hakuweki kalenda. Angalia mara hii tena itakuja tarehe fulani Jumamosi baba, kumbe itakuwa raha. Ye uko ndani ya swala hukupanga deti. Yaani upanga mambo. Yote ni wewe umemshughulisha. Haziwekwi. Ukibulani hakutakiwi kuwekwa kitu. Ona kama hii. Hii pia haitakiwi iwekwe hapo. Wate kwa kule mtu aangalie kule. Simwekee mtu kitu. Sasa sisi hatuko hapo. Tuko kwenye saa zimezidi, na tija yake zasaidia nini zikiwa zaidi? Sasa tabdhir sarfu shay fima la yanbaghi, asli hakitakikani. Israfu chafaa lakini kimezidi, chatakiwa. Twataka saa, lakini twataka saa ngapi? Msikitini saa ngao tosha? Moja tosha. Tukiweka ile tosha, mtu atakao azunguke na azunguke, kwani wewe nayo saa zote kuangalia saa? Lakini nyingine tuweke hapa, nyingine tuweke tuko. Sasa ukifanya namna hii tutakwambia umefanya israfu. Kwa hiyo tumefahamu tofauti ya israfu na tabdhiri. Narudia na kumalizia hapa. Israfu ni kufanya kitu kitakiwacho lakini zaidi ya kinachotakiwa. Mathalan, mumealikwa leo msikitini hapa biriani Yafaa kualika na biriani, haifai? Watumia Khalduni, watumia taka kama kilo ngapi tunene? Fahali wa kisawasawa kilo nga? Ha? Kilo 20 kwa watumia? Si walaji hao. Si walaji. Sawa? Haya, twendeni kilo 20. Almuhimu hataki kitu hakika yani. Tunene watumia kwa kilo 20. Ukipika kilo 20 kwa watumia, tutakwambia umefanya kitu sawa sawa. Kule kualika yatakiwa na wewe ulivyopika ndivyo itakiwavyo. Lakini ukapika kilo 30 yatakiwa wapikie, haitakiwi? Hamuko. Nini nimewapiga ni mfano, ningeambia kweli nimewaalika mungejibu. Sasa mimi nimewaalika, ni mfano, siyawaalika kwamba kweli. Ndoni kufuturu hapa kutakuwa na biriani. Sawa? Msikiti huu kuya yatakiwa kilo ngapi? Tumenena kilo 100. Nikipika kilo 100, wali kilo 100, nyama kilo 100. Sawa? Wate watu wale vizuri. Ndio mambo nyama moja kila mmoja msotea mwende. Kila mahala waziona ziko baba, huna pressure. Manake kila mtu ateze namba yake, hakuna kuingilia namba ya mwendani wako. Haya? Lakini mimi nikaenda nikafanya ziada, nikapika kilo 120, zile 20 za akiba kiwa hawakushiba. Tutakwambia hapa umefanya nini? Israfu. Haya. Je, tabdhiri nini? Tabdhiri sarfu shay'i fi ma la yanbaghi, ni kukitoa asli hakitakikani, hakina umuhimu. Wewe ukanena hata kama hakitotumika we nunua tu, takiani we senti zako. Hii tutakuambia sasa umefanya nini? Umefanya nini? Tabdhir. Mkupe mfano uliokuwa hai. Kuna watu hapa mwambie haswa, bwana, hii kesho ndo nao darasani na ustadh, mimi mambo ya kuvaa kofia sikuzoea, basi mmekununulia. Wewe umpe bure hatoivaa, wewe ndio mnunulie. Kwa hiyo wewe umenunua kitu ni chafaa kununua, lakini kwa ulionunulia fi mala yambaghi, hana haja nacho, tutakwambia hapa umefanya nini? Tabdhir. Tumefahamu tofauti ya israfu na nini? Tabdhir. Huyu yeye na kandu zita, wewe ndio kamnunulie kandu. Bwana, mmekuletea kandu hizi. Mimi hata sijawahi siku moja kuvaa kandu. Au kikoi. Kuna watu hawezi kuvaa kikoi, hawezi. Yaani wewe ukimpa kikoi atakuuliza atakuangalia mara kumi kumi, ilikuwaje kuwaje, huyu amekuwaje miaka nne? Ni nguo si nguo? Lakini kuna watu hawajajaliwa ile nguo hata kuipimisha. Sasa wewe umempa kile kikoi, bwana, tena bwana, nina zawadi nitakununulia. Haya, umekwenda ukamnunulia kikoi. Wewe umeniona mimi kuvaa kikoi? Umeniona sura za kikoi mimi? Mimi kuna kiko hicho maanake wengine hata jina pengine hakiyui. Tutakwambia hii umefanya tabdhir, yani sarfu shay'i fi ma la yanbaghi, ni kutumia kwa pesa katika kitu ambacho kwamba hakitakiwi. Na haingi si pesa tu, wakati, akili, fikra, mawazo, afia. Zingine sitotumia afia mahala pasipotakikana bwana. Mahala ihitajiwapo ukamwona kila mtu amefunga mikono ndani. Mahala haitakiwi ndio hapo. Wakati, kutumia wakati wako sehemu ambayo haitakiwi, jambo ambalo halitakiwi, tutakwambia wewe umefanya nini? Umefanya tabdhir. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala tubadhir innal mubadhirina khalas. Sasa kiwa wewe ndio yako shetani usiulize. Kwa hiyo katika watu ambao kwamba hawapendwi na Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye sifa ya nini? Ya israf.
Qur'ani yazungumzia nini israf? Mtume, sunna, hadithi zazungumzia nini israf? Insha Allahu taala, kesho usikose nije nikuelezee ni vipi Qur'ani imezungumzia ubaya wa israfu. Leo nimekupa taarifa tu utoke nayo, ujue ukifanya hivi kwanza, kwa jumla ujue tu inna Allaha la yuhibbul, Mungu hatosheka. Ikiwa wewe wallahi hutotosheka kuwa inna Allaha la, kwa nini ufanye israfu? Nina, haramu, sineni haramu. Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu hapendi. Usiangalie tena ina madhara. Sisi huelezana tu kwamba ina madhara yake nini, lakini ilikuwa yatosha jamanini. Yule ambaye kwamba ana imani ya kisawasawa haulizi ina madhara gani, ina matatizo gani. Hakuna mtu enda wakauliza sijui kufanya nini kiserikali, akauliza kwa nini tukafanywa nini, kuna madhara gani, kutakuwa na matatizo. Madamu imekata moja, lakini dini tu twaionea. Sheikh, huku kufanya riba madhara yake ni nini, tatizo lake ni nini? Kuna hikma. Mwenyezi Mungu ameshakwambia haifai, haifai, tosheke. He. Wallahi saa ingine sisi huonea Uislamu. Mimi huwapigia mfano siku zote. Hakuna ketio akanena kwa nini gari ya kwa nini pikipiki yangu nsitie diesel, nitie petroli? Kwa nini? Kuna hikma gani? Nikaketi masala, nikaketi pale dukani kabla kuinunua ile gari, nikamuhoji yule, ukombe bwana, sikiliza, wataka diesel nunua diesel, wataka petroli, mambo sijui kwa nini ya diesel haingii petroli, kwa nini? Mimi hayo sina wakati wa kujibu. Wewe wataka tukua, hutaki hata nenda katafute gari nyingine. Na wewe utakuwa samaan wa taa. Lakini mtu sangine huja akakusimamisha, ustadh, pole bwana, nina swala muhimu. Kwa nini magharibi kwa haraka tatu? Kamuuliza aloweka. Akhi, masala mengine hayana hata umuhimu katika dini, na yeye ulikalitukulia oyo oyo, ukamuuliza kwamba wajua kutayamamu wewe, hayui. Pengine umuulize kuoga janaba, hayui. Yeye hata kujua kwa nini magharibi ya raka tatu, ulikuwa unataka ngawe 10. Na pengine ukimuuliza umeshaswali, ndo nakimbilia sasa msikitini. Juzi mimi mtu Tanzania ameniuliza, Ibilisi ana mke? Nikamwambia mimi hakunialika harusi. Hata Ibilisi takuya kake Ibilisi. Haya. Masala mengine haya no. Ye mitume hawayui pengine wake zake, hata kuyo mke wa Ibilisi. Subhanallah. Yaani jamanini, kuna masala mengine hayana umuhimu. Kadhalika kuna mambo mengine kuyafanya hayana umuhimu. Watakuwa haya si madhambi, maadamu hili halina umuhimu. Angalia zamani waja wema, akija mtu akigonga mlango kuku kuku, mtoto atainuka. Kabla kuinuka muuliza, mwanangu, umeinuka kwa nia gani we? Umbea au kumsikiliza? Maana wengine ngoja nikamwangalie na hono ndo umbea. Kuna mtu yuaita ataka kusikilizwa. Angalia, hata watoto hawataki wafanye kitendo ndani yake kusiwe na nini? Thawabu. Wewe utakuinuka wende mpaka mlangoni, nia yako nini? Angalia watu walivyokuwa wakiwafundisha watoto kuwa na muinukio mzuri. Ndio nakumbuka yule mtoto mzee, mzazi mmoja mtoto wake alikimwambia, ba mwenye taka ankuja, akamwambia la, mwenye usafi, taka tulonazo ye ni mwenye usafi. Unaona? Simuite mwenye, muite mwenye, lakini sote mwenye taka, ye anataka, mwenye taka nani? Usiniambie wewe. Wewe wafaa kuitwa. Tumefahamu? Angalia namna gani walikiwahesabia watoto wao matamshi. Tuko makosa, siwaite wenye taka, wenye taka, wenye usafi, wenye usafi. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusafisha, si wenye kuchafua.
Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam.